Kuna wenye Simba hapo nje ya Simba, alafu kuna wenye Simba hapo ndani ya Simba. Hivyo vitu vitu tofauti.
Kwa kuna watu wako nje ya Simba.
Alafu wana Simba, hasa wanasemea wana Simba.
Hii kodi Mandala unabidi.
Yaani kuna wana Simba wapo nje ya Simba, alafu kuna wana Simba ndio sisi tuko ndani ya Simba. Kwa hiyo wenye Simba hao sasa ambapo nje ya Simba wajui yanayoendelea ndani ya Simba, wanahitaji wajue kwamba Simba inaendelea vipi timu yao.
Unataka kutuambia kwamba sema
Ally Kamwe anataka ajue Simba yake inaendelea vipi.
Ah. Aise?
Ya, hii ni kodi. Yaani anataka ajue Ya, so yule na nini nimekwambia mwenye Simba wao wenyewe wa nje.
Kwamba kumbe alikuwa yule Simba.
Unajua, ngoja kuna kitu labda ngeke sawa. Hivi vilabu Simba na Yanga ni vilabu. Alafu unaweza ukaajiriwa pia ni kazi. Sisi wenyewe Simba tunafanya kazi lakini ni mashabiki wa Yanga wapo. Hata Yanga kuna wafanyakazi pia ni mashabiki wa Simba. Umeelewa? Na wanafanya kazi vizuri tu kwa asilimia kubwa. Japo yeye Yanga lakini anafanya kazi vizuri ndani ya Simba. Japo yeye Simba anafanya kazi vizuri ndani ya Yanga. Si ndio? Eh? Kwa hiyo sio dhambi kuwa shabiki wa Yanga ukafanya kazi Simba. Kuwa shabiki wa Simba kufanya kazi Yanga. Lakini unapoona timu yako ya moyoni kuna vitu haviendi sawa, una haki ya kuhoji. Kwa mimi simlaumu Ally Kamwe kuhoji. Anataka wajue kwa sababu kweli mwekezaji wetu kaahidi kwamba ataleta Irizar, lakini kwa sababu yeye yupo nje ya Simba hayajui yanayoendelea, labda kaelewa vibaya mkataba wa Simba pamoja na nani na bwana Jeruti. Si Jeruti hatujaingia naye mkataba kwa ajili ya kununua basi, yaani cha kumfahamisha mwana Simba mwenzetu Jeruti hajaingia mkataba na Simba kwa ajili ya kununua basi. Jeruti hakuingia mkataba na Simba kwa ajili ya kujenga kiwanja. Mkataba alioingia na Simba ni kutengeneza jezi na vifaa vya wachezaji, yaani na bilioni ngapi? 38, si ndio? Ndani ya miaka mingapi? Mitano, si ndio maana yake? Haya unayoyaona Irizar sijui nini ni bonus, yaani ahadi zimetoka. Ukija kimkataba, sisi wanasheria sasa tukianza kutumia vyeti vyetu sasa, tuanze tutumie vyeti vya kisheria kwamba huwezi kumbana popote hata asipoleta basi.
Haji konyi hamna shida na.
Sijasema hatuna shida. Hauwezi kumbana popote hata usipoleta basi. Hauwezi kumbana popote hata usipojenga kiwanja. Ila asipotengeneza jezi tuna haki ya kumbana kutokana na nini? Na mkataba wake, si ndio? Kwa hiyo kuhusu swala la Irizar ni ahadi, lakini ukimsikiliza Jeruti ahadi yake kasema msimu wa kwanza, kutaja tarehe wala muda, ila alisema tu hatutopita muda fulani, lakini alisema msimu wa kwanza nitaleta Irizar, msimu wa ngapi nitatengeneza uwanja, ndo ahadi yake. Msimu wa kwanza ukuisha, na ndio maana tunaona wana Simba tuliokuwepo ndani hatuna pressure, ila waliokuwepo nje ya Simba, wana Simba lazima wawe na hii pressure, hawaelewi kinachoendelea.
Ah, kwa wanataka kujua kinachoendelea.
Ndio hiki tunachoambia sisi tuliokuwepo ndani ndo tunajua kwamba mwekezaji au mzabuni wetu alichoahidi yeye, kuna wenye.